Ya mtoto hatakiwi kutumwa dukani. Siku ya mtoto hala ina change. Siku ya African Football League, siku ya wakubwa. La mgambo limelia, la mgambo limelia, maana yake kuna jambo. Ni tarehe 20 mwezi wa 10 pale Benjamin William Mkapa. Ni Simba Sports Club dhidi ya National Ahly, timu namba 1 barani Africa kwa ubora, timu ambayo imechukua CAF Champions League mara 11, timu ambayo wanajiita ni world, ni club of century. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote dunia nzima waje, na kuanzia mishare ya leo jioni, leo National Ahly atatua ardhi ya Tanzania pamoja na washirika mbalimbali, manake wageni mbalimbali kutoka barani Ulaya. Tunatarajia kupokea wageni zaidi ya 1500 kutoka duniani kote kuja hapa Tanzania. Kuna rais wa FIFA ambaye ni Gianni Infantino, ndiye atakuwa mgeni rasmi wa tukio hili kubwa, lakini pia atakuwepo rais wa mpira wa kafu Dr. Patrick Motsepe, atakuwa ni sehemu ya tukio hili la African Football League kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu. Lakini rafiki yangu Didier Drogba amenipigia simu, naye pia atakuwepo. Mikel Obi atakuwepo, Solomon Kalou, Alexander Sonki atakuwepo, pamoja na Rigobert Song pia nao watakuwepo. Lakini rais wa shirikisho la soka la Kameruni Samuel Eto'o Fils naye pia atakuwepo. Arsene Wenger, kocha huyu mkubwa kutoka barani Ulaya aliyewika na Arsenal, pia atakuwepo pale Benjamin William Mkapa. Nchi yetu ya kwanza kwa mara ya kwanza inaandika historia ambayo haijawahi kutokea, ufunguzi wa mashindano makubwa kwa ngazi ya vilabu African Football League tangu nchi hii umbwe mwaka 1961 haijawahi kutokea kupewa hadhi na FIFA na CAF kuwa wafunguzi wa mchuano wa kwanza wa mashindano makubwa kama haya. African Football League is not for everybody. Ndio maana ngogwe au nzi wa kijani hawapo, wamejificha. Sisi Simba ni wakati wetu, sisi hao tunashine. Kikubwa tunawaambia National Ahly atakufa kama alivyokufa watu wakubwa wengine. Tutamzika Benjamin William Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Tutamfunga goli 3 ambazo zitatufanya tuuvunje utawala wake na kuufuta kabisa kwenye ulimwengu wa Africa na hatimaye kwenda kwenye hatua inayofuata ya nusu finali ya African Football League. Uwezo tunao, nia tunao, nguvu tunao na uwezo wa kumfunga National Ahly tunao Benjamin William Mkapa.
Mapokezi umeonaje kwa mashabiki wa Simba kwa
Mapokezi ni makubwa sana. Mitaa yote yanazungumza African Football League. Mitaa yote yanazungumza kuhusiana na huu mchezo. Watu wanunua tiketi kwa wingi. VIP Platinum ziko sold out. VIP B zinakaribia kuisha, mzunguko zinakaribia kuisha, machungwa pamoja na normal tickets zinakaribia kuisha. Wewe mbona Simba, wahi mapema ununue tiketi yako kabla siku ya kesho haijafika, ili uweze kuwa ni sehemu ya historia, sehemu ya kuweka historia katika mpira wa miguu Tanzania na ukanda huu wa CECAFA. Kumbuka siku hiyo tarehe 20 hapatakuwa mchezo wowote ule. FIFA, rais wa FIFA amesema ligi zote duniani zisionyeshe mchezo wote ule na wala zisicheze mchezo wote ule isipokuwa ni mchezo mmoja wa Simba Sports Club dhidi ya National Ahly, na mchezo huu unakadiriwa kuona na watu zaidi ya bilioni 7 duniani kote. Kwa ni kama tukio la World Cup la mwaka 2022 pale Katari Doha, mwezi wa 11. Watu zaidi ya bilioni 7 wanakwenda kuiona Tanzania, wanakwenda kuiona Simba Sports Club. Kwa hiyo kama taifa tutanufaika kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia, kiutalii, kimichezo. Maana yake ile Royal Tour ya Mama Samia itakwenda kuuzwa 100%. Vivutio vya Tanzania, mlima Kilimanjaro, mbuga zetu, Serengeti, Mikumi, Selous, Kreta Ngorongoro, maziwa yetu yatakwenda kuuzwa, kutangazwa kwa kiwango kikubwa. Unanielewa? Unaona vizuri? Yes, lakini pia mpira wa Tanzania na dunia kwa ujumla, watu wanajiuliza why Tanzania? Why Simba Sports Club? Kila mmoja macho yake na akili yake itakuwa ni Tanzania, itakuwa ni Simba, kujua kuna nini Tanzania, kuna nini Simba. Kwa hiyo ni tukio ambalo zaidi ya vyombo 150 duniani kote vitafanya coverage ya tukio hili kubwa kwa mara ya kwanza. What a moment, what a beautiful event, what a beautiful day. Tunaisubiria kuiona. Mimi Dr. Mohamed Hamisi nitakuwa ni mmoja wa watu ambaye nitashuhudia tukio hilo, Mwenyezi Mungu akinipa uhai inshallah.
Mohamed, kila nikizungumza na mashabiki wa Simba asilimia kubwa wanasema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu sana. Pengine tuambie wewe labda utakuwa mgumu kwenye maeneo gani? Kwa sababu Al Ahly imecheza naye mara nyingi kwa Mkapa na amekuwa mnyepesi. Kwa nini safari hii mnasema ni mgumu?
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu tunakwenda kukutana na timu mtetezi wa CAF Champions League, ndio bingwa msimu uliopita wa CAF Champions League. Tunakwenda kukutana na timu ambayo ni bora kiuwekezaji. Kikosi chao kina thamani ya bilioni 81. Unanielewa?
Squad ya National Ahly thamani yake ni bilioni 81. Ukiangalia wamewekeza ndani ya uwanja na nje ya uwanja, maana yake wana quality player, wana mchezaji wamesajili kutoka Borussia Dortmund kwa bilioni 13, wana wachezaji wenye kota thamani kubwa wakina Yared Wang, wakina Ali Mamor, El Hussein El Shahati na wengineo, ni wachezaji ambao wana profile kubwa barani Africa, na ukiwaangalia wameshacheza Club World Cup zaidi ya mara 4. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza. Tactical ni timu nzuri, lakini sisi Simba Sports Club wao shughuli yetu wanajua. Wasi tunapokutana Simba pamoja na National Ahly Benjamin William Mkapa huwa tunafunga. Takwimu zinasema tumekutana nao mara 6 home and away, mara 3 wamezokanyaga Benjamin Mkapa, zote tumewafunga. Simba Sports Club imeondoka kifua mbele, wao wametufunga ardhi yao ya nyumbani. Maana yake Simba Sports Club dhidi ya National Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba na asilimia zaidi ya 95 kushinda mchezo huo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri dhidi ya mechi hii. Tunawajua ni wazuri, tunawaheshimu, ila kitakachoenda kuamua ni dakika 90. Sisi tunajua ni wazuri, lakini namna ambavyo tumejiandaa, mashabiki wetu kama wachezaji namba 12 ndani ya uwanja, tutakuwa tuko full house kuwapa nguvu wanajeshi wetu hawa. Robertinho Vieira, master mbinu huyu, objective football, namna ambavyo anajua kuwini michezo mikubwa kama hii, sisi haitupi shida. Ndio maana inatufanya tutembee kifua mbele tukiamini kwamba tunakwenda kuwafunga goli 3 plus ambazo zitatufanya tuwe katika level nzuri na hatua nzuri ya kuweza qualify nyumbani kwao pale mjini Cairo mechi ya pili inshallah. Kila heri.